Naam, umefika wakati wa kuweza kuungana na Ali Bakari Mufti. Sio mufti kwa maana ya cheo, lakini ni jina tu alopewa na hana msikiti na hajawahi kupewa, lakini hapa tunamuita kama Ali Bakari Mufti. Yupo hapa kwa ajili ya kutupatia taarifa zilizobamba mitandaoni. Sijui video za watu walikuwa wanacheka kabla ya kupata sare zipo zote, atatujuza yeye. Karibu sana Mufti, tumefurahi kuungana na wewe.
Nami nimefurahi sana.
Watu walikuwa wanahoji atakuja leo.
Na nilimwambia Lilian huko mtegemee breaking news.
Sasa kuna mtu mmoja akasema Mufti ni mtu bingwa kabisa. Nashukuru kwa kuweza kuungana na Michael Hyera. Akasema niko nakufuatilia, akasema Mufti hana baya.
Jambo la msingi tunaheshimu mamlaka, kwa hivyo ndio maana nimefika. Naheshimu mamlaka na tumefundishwa hivyo. Katika imani zetu pia tumefundishwa kuheshimu mamlaka. Kwa hivyo tukae humo katika kuheshimu mamlaka.
Jambo zuri.
Na
Baki huko unaulizaje?
Nisaidie kuuliza kwa sababu ndio yako kuuliza maswali, mimi sio kazi yangu. Au mimi ndio muuliza maswali hapa?
Kama mtozi. Karibu sana.
Asante sana.
Kwa mwenzake amejivunja, hayupo. Mwenzake katuambia leo Idi.
Kasema Idi, leo Idi kesho.
Kasemaje yule?
Kesho.
Mtozi yule hayupo.
Labda kama yupo Uganda.
Au Kenya.
Uganda au Kenya.
Au Kenya.
Au Mombasa.
Au Uingereza au Saudia.
Au Saudia.
Au Nigeria.
Yes.
Wewe si ndio umeposti AC Milan ameposti. Au sio wewe?
Mimi?
Kaposti yeye.
Mpaka Real Madrid.
Na Madrid au wewe sio wewe?
Ni yeye.
Real Madrid. Kwa nini mnaiacha Madrid?
Ni wewe.
Ni yeye.
Umemponza Lukaye umemponza.
Umemponza.
Mufti karibu.
Sema wewe nashukuru hujaponzeka. Yaani hujaingia.
Bahati yenu Rashidi Hamisi hayupo hapa. Muhayani kabisa.
Mtu yupo Kigoma kaka, unaanza
Mufti karibu.
Yes, twende moja kwa moja katika Zilizobamba mitandaoni na kushukuru Saidi ama kaka Saidi wa Hispania, kaka Saidi wa Madrid, kaka Saidi wa Ismailia.
Ile sasa haipo.
Ya Ismailia tena kufahamu.
Ile haipo, imekufa kaka.
Yeah, of course. Kifo cha kawaida.
Tusubiri Italia.
Tunasemaga kifo cha
Labda inaweza ikawa safari ya Italia kwa au Marekani, huwezi jua.
Italia au Marekani. Basi kombe la dunia linakuja hapo.
Au unaonaje? Neema bin Maula.
Yes, twende moja kwa moja katika Zilizobamba mitandaoni. Nimefurahi kuungana na Michael Hyera, lakini pia Lilian Mukulu. Tukaangazie yale ambayo yametamalaki katika mitandao ya kijamii. Hii ilikuwa ni baada tu ya Young Africans na TRA United kutoka sare kule jijini Arusha, na hii ilikuwa ni furaha kwa uchache, ni ndefu lakini tuisikilize angalau sekunde kadhaa tumsikie Ahmed alikuwa anafurahia nini hapo.
TRA.
Oya, mechi imefanyaje? Oya, mechi.
Mapema tu.
Oya, mechi imefanyaje?
Ah, Mungu. Ah. Chala yao. Mambo ya kulipa ushuru.
Bwana Medali Mota mnalipa kodi?
Ah, tunalipa.
Medali Mota.
Tunalipa.
Ehe, mnalipa vizuri.
Hatuna mashaka na TRA.
Ehe. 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 Medali Mota mnalipa kodi?
Baba sale hiyo. Pointi.
Peti moja. Bwana eh. Bwana.
Yes, ni kweli kabisa.
Hatari kweli kweli Mufti.
Huyo ni Ahmed Ally. Ilikuwa ni muda mchache tu baada ya TRA United kuwasimamisha Young Africans. Sasa pale jijini Mwanza, CCM Kirumba, jiji wanaita Rock City, Rock City.
Mm. Jiji la miamba.
jiji la miamba.
Jiji la miamba.
Jiji la miamba.
Jiji la miamba bwana we.
Sasa nilikumbusha
Mapambano yanaendelea. Hii ni baada
Baada ya shangwe lote lile.
shangwe lile lote, lakini sasa posti iliyofuata mapambano yanaendelea. Na inakumbukwa ya kwamba Ahmed kauli yake ilikuwa anasema kwamba wanaweza wakachukua ubingwa wakiwa wametulia zao tu, wakati watani wao wanacheza, wanaweza kujikuta wao wamechukua ubingwa.
Hajacheza.
Na hapa comment inaonyesha kabisa, chukueni ubingwa bila kucheza, mkicheza mtashuka daraja. Yes. Hayo ni kucheka, kucheka, kucheka. Yule anacheka mwisho
wanasema usinene ukamala.
Who laughs last last.
usinene ukamala.
Yani Usiongee ukamaliza.
Ukamaliza.
Na Waingereza wanasema who laughs last laughs the hardest.
Okay.
Anayecheka mwisho anacheka sana. Alafu sasa umeona katika hiyo picha yupo na muuaji ambaye ameenda kupeleka msiba pale Simba. Jezi namba 23 James Masinga.
Michael Yela, ni lazima uweke na Kiingereza juu.
Kilikuwa hakina ulazima.
Ada ililipwa. Ada hiyo ndo thamani ya ada.
Lakini kama kipo kitumie.
Sawa.
Hauna basi.
Nilikuwa nakuuliza.
Kama hauna basi Kiingereza chako kichache tulia.
Sawa.
Mama aliko kule anatikisa kichwa, ada yangu haijaenda bure.
Kwamba Kiingereza anacho.
Alikuwa nimeuliza tu kwa sababu ameona full time, kwa hiyo ndo akaona.
Yes, hayo ni ya Ahmed Ally. Upande wa Pamba Jiji wenyewe wameweka picha hiyo hapo. Kwanza wasema hello, it's Friday, furahi day. Hii ni post imewekwa leo mapema tu na ukionyesha wachezaji wa Pamba Jiji wakiwa na furaha kweli kweli kwa kunyakua alama moja mbele ya Simba Sports. Ni miongoni mwa mechi ambayo kiukweli ilikuwa mechi ngumu. Simba walianza vizuri kweli, muda wote walikuwa wanakabia juu, lakini
Wakakwamia wapi sasa Mufti?
mlishachambua. Wanetu walinda nda comments hiyo ama official underscore Nyaluke Justin anasema hivyo. Kwa hivyo hayo ni ya NBC Premier League na utamu wake wa NBC Premier League. Twende katika posti nyingine tuone na kwenyewe kuna habari gani. Yanga hawawezi kuwa kimya. Ili swali tulikuwa tunaulizwa sana, japo wao wameligeuza kidogo tu. Zamani unajua ulikuwa unaweza kaulizwa hivi, kilo moja ya pamba na kilo moja ya mchanga kwa mfano, au kilo moja ya mchele. Sisi watu wa Mangula lazima tu mfano kilo moja ya mchele ipi nzito?
Kabisa. Kabisa kabisa. Huwezi kuuliza unga kaka.
Ya kabisa kabisa kabisa.
Uuliza unga uko Mangula?
Kabisa ni kosa la jinai.
Haiwezekani.
Kwa hivyo kilo moja ya pamba na kilo moja ya mchele ipi nzito?
Afu kinaitwa cha Mtume.
Kwa haraka haraka kwa utoto unasema lazima kilo moja ya mchele itakuwa ni nzito sana.
Mchele.
Kumbe zote ni kilo.
Kumbe kilo zote ni kilo.
Shamba kilo moja.
Kwa hivyo kama pamba inawezekana ikawa labda ili iwe kilo labda ni gunia zima lifike hivi. Lakini lazima tuitafute hiyo kilo. Na hapa Yanga wanasema kilo moja ya pamba na kilo moja ya mawe ya Mwanza zote kilo. Au ni Young Africans na wakiweka picha ya Djigui Diarra akiwa na furaha. Ndio maana tunasema ya kwamba hao wapiga picha huwa kuna picha wanazipiga na matumizi yake huwa wanaziweka. Kuna matumizi specific yatafika tu. Kama unakumbuka jana Ahmed aliweka picha akizungumza akimaanisha ama akirejelea mechi ya Young Africans.
Yeah.
Comments zinasema au tuwaazimishe golikipa. Hizo ni miongoni mwa comment. Cutting Master anasema hivyo. Haya, tuache hayo ya mambo ya utani wa jadi wa Simba na Yanga. Twende katika posti nyingine tuone kule Lake Tanganyika.
Yes, Lake Tanganyika.
Lake Tanganyika. Kigoma hiyo.
Kigoma.
Nipo makini kidogo leo basi nikasema Lake Victoria.
Taratibu umerudi mjini.
Maana mechi zote zilichezwa katika kanda ya ziwa.
Kanda ya Ziwa.
Sawa, Hashim Ibwe huyu ni afisa habari wa Azam FC. Juzi baada ya mambo kule Sheikh Amri Abeid kuwa si mazuri kwa upande wa Kariakoo pale mitaa ya Jangwani, yeye kaweka posti anasema wameanza wivu na sare huku. Na unajua picha yake hii
Ila iweka mdomo.
ina picha fulani niliwahi kumwambia mbona hii picha ya Kinoko, akasema imekaa Kinoko Kwa hivyo na ukiona hiyo picha unajua kuna upande haupo sawa pale Kariakoo. Kwa hivyo aliweka hiyo posti akiuliza. Lakini baada ya dakika 90 za mchezo kati ya Mashujaa dhidi ya Azam FC ambayo ilimalizika bila bila, ameweka posti inayohusu nini? Tuone hapo posti inayofuata. Au kwanza ni Mashujaa. Mashujaa yeye uliouliza.
Ambao niliwauliza jana.
Mashujaa caption yao ni fupi tu, tumepata alama moja, tumepata moja, lakini picha hiyo graphics au artwork hiyo hapo ndio ina mambo mengi kweli kweli, tafsiri ni nyingi. Ice lolly, ukwaju, ice cream, si yani vitu vingi sana, ujumbe mwingi.
Umeona alichoshika soko katika nini?
Ukini soko alichoshika Ni miongoni mwa vitu ambavyo unapenda Lilian.
Ice cream. Afu umeona hata kwenye nini yao caption pia wameweka ice cream pia.
Yes, ni kweli. Ni kutokana na
Ya graphic designer Shujaa korofi kweli.
Mashujaa huyu bwana yupo kikazi kweli kweli. Yaani anajua namna gani ya kuiwasilisha ujumbe kupitia picha, designing na vitu vingine. Ama sio eh?
Kabisa kabisa.
Yaani kama
Kiboko kweli kweli.
Huyu ni mtu bingwa kabisa.
Bingwa.
amejimilikisha hapa, anachagua box hili lile lile.
Afu na kule juu kuna ice cream ya maziwa.
Hiyo sasa
Juu kuna maziwa.
Kokote ambapo yeye ataamua. Yaani unaona hiyo
bwana
Lili kuna vitu havimpiti.
pose,
yeah.
unaona ile pose
Lili ameviangalia sasa, umeona kuna kitu kingine juu kile cha maziwa
Yu
Ice cream ya maziwa.
maziwa.
Lilian inaonekana ni mpenzi wa hivi vitu.
umeona ile pose aliyokaa, ile pose ni la umiliki.
Yaani
Hilo pose amevamia, alafu ndo ana utawala.
amevamia chimbo, alafu yeye sasa ndo ya kachukua utawala.
Kachukua utawala kwenye hilo jengo, alafu yeye anachukua anachokitaka yeye.
Ni kweli kabisa. Yeye ni kweli, ni kweli.
Anazunguka kwenye kiti, anazungukia kule, anagawa nyingine, akija huko hapo pointi moja hapo.
Ni kweli.
Na kuelewa Michael.
Angeshinda.
Hapo ni pointi moja. Kama ingekuwa tatu.
Angechukua point tatu, si angechukua
Kutaka.
Ingekuwa hatari.
mpaka kampuni zote.
Yes. Katika kuchagiza hiyo hiyo Hashim Ibwe, yes, haya tutapata tu hiyo posti. Kuna ipo posti ya Hashim tutaiona nyingine.
Ya Hashim.
Lakini sakata lile la kuhusiana lile la CAF lile linaendelea kuchukua sura mpya haswa kule Senegal.
La CAF.
Huyu ni rais wa Senegal. Katika ukurasa wake wa Instagram ile profile picha ameamua kuweka picha hii ambayo nyuma inaonyesha kombe likiwa katika mashelf ya kuwekea vitabu labda nyaraka na vitu vingine, kombe likiwa nyuma. Na hawa ni The Sun Football wanasema hivyo, lakini ukitaka kuthibitisha unaweza ukaenda katika ukurasa wake wa Instagram, utakuta hiyo picha inaanza na pre Diomaye Faye kama sijakosea hivyo. Utakuta kule. Kwa hivyo ukitaka kuthibitisha ingia tu Instagram. Yes.
Kwa anachomaanisha kama mnahitaji kombe lifuateni ofisini kwangu.
Na
Na
Simesema ni
sio ofisi tu, Ikulu.
nikwambie
Ikulu.
Senegal nikwambie tu Saidi, Michael Yera na Lilian. Senegal wapo yani wamejidhatiti. Tuone tu posti inayofuata ya hawa au Senegal. Huyu ni rais. Huyu hapa. Huyu ni Pape Thiaw, kocha wa Senegal, amepeleka kombe katika kambi ya jeshi. Amepeleka kombe katika kambi ya jeshi. Kwa hivyo kama
wamezamilia ubaya.
na kama kweli kuna mtu ana uthubutu aende.
Aende.
Kwa mujibu wa taarifa hii, hili jambo limefanyika jana.
Kama sisi hatulileti, lifuateni.
Kwa hiyo imetolewa Ikulu, imewekwa jeshini.
Limepelekwa kule. Kwa hivyo na unaona wanajeshi namna wanavyoonyesha wana hamu na hilo kombe, kila mmoja na mwingine anataka kupiga nalo selfie, huyo hapo, kila kitu.
Wapi kuna afadhali? Alafu ndio uje umchukulie kombe lake.
Kirahisi rahisi.
Anakuuliza wapi kuna afadhali Ikulu na jeshini.
Bora lingebaki wapi? Huku likwenda sasa hivi au kule?
Kote kote tu, kote kugumu, kote kugumu. Kwa sababu kufika Ikulu ni kazi, lakini hapo napo ndio zaidi. Yaani kwa kifupi kote.
Afrika. Africa is for Africans. Hii ni ya kwetu sisi.
Yes. Kwa hivyo Afrika for oh yeah, ni kweli.
Afrika hii ni ya kwetu. Africa is for Africans. Yaani sisi. Hii ni ya kwetu.
Sasa nazidi kuchagiza, yani inaleta furaha.
Yeah, inachagiza.
Aya, katumia Kiingereza. Mbona hujasema?
Au soka letu kive.
Ukiwa nacho kidogo kitumie kidogo cha kuvukia barabara.
Hiki tofauti na cha kwako.
Acha kwake sikifikika.
Tuendelee.
Haya, tulikuwa kuna posti moja tunaipita pita ya Hashim, sijui kama tutaweza kuipata, kama tutaipata, lakini kikubwa ni kwamba Hashim Ibwe baada ya kutoka suluhu hii sasa tunaita suluhu, maana jana tulipata sasa suluhu na sare. Yes. Ipo nyingine Hashim Ibwe alikuwa anasema hii ni hapana, ipo nyingine bila shaka inawezekana Mtozi imepata changamoto kuipata, lakini yenyewe ukipita katika ukurasa wake kule Hashim Ibwe anasema yani kama vile anauliza kimetokea nini, mimi ndo naamka.
Kama hajui kilichotokea.
Kama vile ajui kilichotokea vile, kwamba alikuwa sijui usingizini na nini. Kwa hivyo ni kama vile alikuwa na mshangao bwana Hashim Ibwe, lakini kikubwa ukipita katika ukurasa wake wa Instagram ya Hashim Ibwe utaweza kuona yale ambayo ameyaandika baada ya tu ya kumalizika kwa mechi ile ya. Nikwambia tu Sheikh Saidi, kama kuna mtu amesali leo yupo sahihi, tunampongeza na tunamtakia Idi Mubarak, na kama kuna mtu atasali kesho pia tunamtakia Idi Mubarak.
Ndio.
Michael anauliza.
Tusherehekee Idi kwa amani na utulivu, tuhakikishe ya kwamba kama unatumia kichombo cha moto basi barabarani uwe makini sana katika nyakati kama hizi. Kidogo wakati mwingine kuna kuwaga na matukio ya kuvunja zile sheria za barabarani, watu kutokuwa makini kutokana na baadhi ya mambo ambayo huenda wakiyatumia yanachagiza kufanya hivyo.
Mufti anataka mwaliko wa Idi.
Ndio maana watu
Maana yeye alikuwa anauliza kwamba mufti leo kesho.
Sasa mwaliko nikwambie tu, yani kwenye mwaliko kwa sasa hivi katika mazingira haya, yani unaweza kaambiwa kesho afu ukija kaambia bwana mimi nilikula jana bwana.
mwaliko hamna maelezo mengi.
Maelezo be.
Takunyima.
Hamna mwaliko hapa kaka.
Mufti, tunakushukuru sana kwa nani wako, uwepo wako.
Naam. Naam, ni kweli.
Umetukumbusha jambo jema sana, hususan katika kipindi hiki cha sikukuu, lakini pia hata kwa wazazi pia ambao wanakwenda maeneo ya mfano beach na kadhalika kuweza kuangazia watoto, lakini pia hata kama watoto kwenda kutembea na kadhalika kuweza kuangazia wenye vyombo vya moto pia kuangazia watembea kwa miguu muda mwingine, kwa sababu unakuwa ni mwingi sana watu kutembea na kadhalika, ili mradi majambo yaweze kupita vizuri.
Yes. Hapo kwa wazazi hapo ni muhimu kweli kuzingatia. Sio unawaacha tu watoto peke yao wakaenda katika
Ukiwa mzazi unakuwa unaelewa vitu kama hivi.
Nashukuru. Kwani.